Ya kazi ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi ni kuendeleza wahandisi wa ndani.
Imekuwa ikifanya jitihada nyingi za kuhakikisha vijana wanapata elimu ya namna ya kufungua makampuni.
Kipindi kimelenga kufundisha wewe masuala mbalimbali kuhusiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi.
Kwa hiyo wahandisi wahakikishe katika kujiendeleza kwenye masuala yao ya kihandisi, wasiache kujiendeleza katika masuala hii ya mifumo.
Mfumo wa NeST unafanya nini?
Kwanza mfumo wa NeST umekuwa ni msaada kwa taasisi zote za serikali. Bodi yenyewe inajitahidi kutoa hiyo elimu kwa wahandisi kwa kuishirikisha mamlaka husika inayohusiana na manunuzi.
Ukipita katika miradi mikubwa utakuta wanaotekeleza ni kutoka China au kutoka nje ya nchi.
Angalia kanuni ya 45 inaongelea upendeleo kwa wazawa. Zaidi ya bilioni 50 watu wanapata kazi. Wahandisi uwezo wanao, ushindani umekuwa mkubwa, lakini wazawa wameamka. Kwa kweli tuendelee kuipongeza serikali, kwa hiyo inajitahidi sana.
Unaiona vipi taifa la Tanzania sasa kwa mwamko huu wa kuwapendelea wazawa?
Miaka 5 ijayo hatutakuwa uchumi wa kati, tutakuwa tunaongelea kwa uchumi wa juu
ambao umeshikiliwa na Watanzania wenyewe,
ambao utakuwa umeshikiliwa na Watanzania wenyewe.
Na hii ni Ijue ERB.